Yanga inajiandaa kupaa zake kwenda Ghana kuwahi pambano la tatu la kundi D la ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Medeama ya huko nchini Ghana, huku nyota mahiri wa kikosi hicho Max Nzengeli Mpia akiwatuliza mashabiki wa klabu hiyo baada ya timu hiyo kuambulia pointi moja kwenye mechi ya michuano ya CAF hadi sasa. Yanga juzi usiku ililazimishwa sare ya bao 1-1 na Al Ahly ya kule nchini Misri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni wiki moja tu tangu ipasuke 3-0 ugenini mbele ya CR Belouizdad ya kule nchini Algeria na kuifanya timu hiyo iburuze mkia wa kundi hilo linaloongozwa na Al Ahly yenye pointi 4. Hata hivyo, kwa kujua mashabiki wa Yanga ni kama wamekatwa stimu kwa kuona timu yao ikiwa imeupiga mwingi uwanjani mbele ya wapinzani na kushindwa kuibuka na ushindi, kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Max Nzengeli Mpia amewatuliza na kuwaambia wameshajua walipokosea na wanajipanga upya kuwapa raha. Max ameonyesha kujutia kukosa kiwango kizuri kwenye mchezo huo wa juzi, akisema bado hajakata tamaa, lakini akasema anaamini timu hiyo ina nafasi ya kusahihisha makosa kwenye mechi mbili zijazo dhidi ya Medeama ya kule nchini Ghana kabla ya kusubiri kufunga hesabu mwakani ili kujua hatima ya kutinga robo fainali. Max alisema Yanga bado ina nafasi ya kufanya vizuri ikiwemo hata kufuzu robo fainali na kwamba wanaenda Ghana wakiwa na akili moja tu ya kuibuka na ushindi mbele ya wenyeji hao waliompasua CR Belouizdad kwenye mechi iliyopita ikiwa nchini humo baada ya awali kulala 3-0 kwa Al Ahly jijini Cairo. Hiki ndicho ambacho ameweza kukizungumza Max Nzengeli Mpia, na mimi nakinukuu kama ifuatavyo: nimeumia kutokana na kushindwa kucheza vizuri kama ambavyo nilitaka nicheze hii mechi dhidi ya Al Ahly, lakini inatokea kwenye soka, hatujakata tamaa, bado akili yetu ipo kamili. Tunarudi kwa nguvu mechi ijayo, haitajalisha tupo ugenini, tutaenda kutafuta ushindi ili kurudi kwenye malengo. Kila mchezaji anataka kuona Yanga ikivuka kwenda robo, na hii haiwezekani kama hatutopambana. Tupo tayari kwa vile mashabiki waendelee kutuunga mkono. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wamekizungumza Max Nzengeli Mpia akiomba radhi kwa mashabiki wa Young Africans kwa kiwango ambacho sio kizuri sana alichoweza kukionyesha kwenye mchezo huo, na huku akiahidi ya kuwa wanaenda kuzitafuta alama tatu kwenye mchezo dhidi ya Medeama ya kule nchini Ghana. Bana, mimi ni Florence, asante kwa muda huu. Kwa taarifa zaidi za kimichezo ni kuombe usiache kusubscribe.